Bismillahirrahmanirrahim. Sisi Waislamu wa wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani kwa pamoja tunajikurubisha kwa Allah kwa kuchinja ili kumuomba Allah tuondoshee balaa katika nchi yetu, adumishe amani, umoja, upendo na mshikamano miongoni mwetu. Kwa kuwa tunaamini dua ni silaha muhimu, wazee wetu wakati wanagombea uhuru walitumia silaha ya dua na kujikurubisha kwa Allah kwa kuchinja, hatua iliyopelekea kupata uhuru bila ya kumwaga damu. Na sisi tunamwomba Allah ahifadhi nchi yetu na viongozi wetu. Aidha, kupitia ibada hii ya kuchinja tunawakabidhi kwa Allah wale wote waliohusika na kupanga, kusimamia na kuchochea na kufadhili vitendo vya vurugu na uhalifu siku ya tarehe 29 Oktoba 2025 na kupelekea uharibifu wa mali, majeraha, majeruhi na vifo vya watu. Kwa ibada hii ya kuchinja na dua tunazoziomba leo hii, tunamuomba Allah awashughulikie wote waliohusika. Ng'ombe hawa tunawateketeza na wale wabaya wa taifa letu tunakuomba ewe Allah uwateketeze kama tutakavyowateketeza ng'ombe hawa. Damu itakayomwagika hapa haitorudi tena, na sisi tunakuomba Allah, mabalaa, vurugu, fitna katika taifa visirudi tena. E Mwenyezi Mungu tukubalie. Amin. Bismillahi, Allahu Akbar.
Amin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arhamna fa anta bina rahim wa la tu'adhibna fa anta alayna qadir waltuf bina ya maulana fima jarat bihi almaqadir. Allahumma aminna fi awtanina Tanzania. Allahumma aminna fi awtanina Tanzania. Allahumma aminna fi awtanina Tanzania. Wa aslih a'immatana wa ulata umurina. Watengeneze viongozi wetu uliowapa mamlaka, wape hikma, wape busara, wape ulinzi, wape huruma, wape uoni wa mbali, wakubalie mema yao na waongoze katika mema, wanusuru katika kila njia mbaya na kila dhamia mbaya na kila jambo ambalo lina ubaya. Allahumma arhamna birahmatik ya arhamar rahimin. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina waj'al wilayatana, jaalia mamlaka yetu ya Tanzania fi man khafaka, katika mikono ya wanaokuogopa wewe, wattaqaka, na waliowacha Mungu kwako wewe, ya rabbal alamin. E Mwenyezi Mungu, wale ambao umewapa mtihani wa kuongoza ngazi zote, iwe ni taifa, iwe ni mkoa, iwe ni wilaya, iwe ni tarafa, iwe ni kata, iwe ni kijiji, iwe kitongoji, waongoze, washike mkono, wafanye yale mema ya kukuridhia yenye faida na maslaha mapana kwa nchi yetu na raia wake, ya rabbal alamin. Waepushie shari za siri na za dhahiri. Wabaya wetu tuwajue kama ambavyo tunaendelea kuwajua, usitufiche tukakosa kuwajua. Uwavize, uwadamirishe kama ulivyowadamirisha ashab alfil kwa vidudu vidogo vidogo, kwa ukarimu wako ya arhamar rahimin. Hapa hatuwalengi watu kwa dini yao. We Mwenyezi Mungu unajua dini hii tunaishi kwa amani na salama, watu wa dini zote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wenye dini na hata mapagani, lakini hatuko tayari ya Rabbi kutuweka pamoja na watu ambao hawaitakii mema nchi yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe unawajua vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ndio unayewaruzuku. Tunaomba Mwenyezi Mungu usiwaruzuku nguvu za kutusumbua sisi. Tunakuomba Mwenyezi Mungu uwavize, washindwe, wakhizike ya Rabbal Alamin. Birahmatika ya dhal jalali wal ikram, ya dhal judi wal imtinan. Tunakuomba kupitia majina yako matukufu yale uliyojulisha 99 na sifa zako zilizotukuka, ujalie Tanzania hii iwe chini ya uongozi wako, uinusuru, uwape ustawi watu wake ya Rabbal Alamin. Utujalie ya Rabbi Dawa ya kutibu majeraha yetu kwa haya maovu yaliyojitokeza, kwa haya madhara makubwa yaliyojitokeza. Waliopoteza mali zao ya Rabbi uwape badili njema. Waliopoteza wapendwa wao uwape subira njema. Wale wa kheri wabakisha katika kheri zako, wale wabaya utajua mwenyewe ya Rabbal alamin. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ارحمنا يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا السوء، ewe Mwenyezi Mungu anayetutakia uovu, farudda kaidahu ala nahrihi, rejesha vitimbi vyake vimhusu mwenyewe. Allahumma ashghilhu, ewe Mwenyezi Mungu mshughulishe huyo mtu, ala nafsihi, ahangaike na yake mwenyewe, asiwe na muda wa kutusumbua sisi. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad.